Moyo. Mungu anaweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Mungu bado yupo, anakuwazia mema. Haleluya.
Ndivyo watu wanauliza, ndivyo watu wanapeleleza,
Wa sifa na kuabudu. Karibu shemasi wa zamu, uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi ni wakati mwingine, wakati mzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, na atakuwa na sadaka mbili kama ilivyo kawaida. Sadaka ya kwanza itakuwa sadaka kwa ajili ya ibada, lakini pia sadaka ya pili itakuwa kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana, oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Pokea, pokea, Baba. Oh, pokea sifa zetu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, wewe unaweza. Pokea, pokea, Yesu unaweza, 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 Baba, wewe unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza, Baba, Yesu unaweza, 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 Baba. Pokea sifa zetu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, Yesu unaweza. Pokea, pokea. Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa zetu, pokea sifa Bwana, Yesu unaweza, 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 unaweza Baba, Baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati mkaribishe mzee wa zamu aweze kuendelea. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuongea tena makofi mazuri kwa ajili ya sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru kwa kipindi cha sifa, tumebarikiwa sana tena sana. Basi Mungu akubariki sana kiongozi wa sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni wakati mwingine mzuri, kanisa letu linawapenda sana wageni. Kama kuna wageni mkuja kutembelea siku ya leo, tunawakaribisha kwa ajili ya kusalimia kanisa. Naomba wageni wetu mlikuja kututembelea siku ya leo mpunge mkono mwenu. Kwa karibu mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa majina yangu naitwa Pasisi Paulo Lesola. Kwa wasionifahamu, mimi ni mtoto wa mama Pasisi, nadhani mnamfahamu. Mimi naishi Bagamoyo, nasali kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT. Nimekuja likizo kwa ajili ya kuona familia yangu. Nitakuwa pamoja nanyi kwa kipindi chote nitakachokuwepo. Mbarikiwe.
Amen. Basi nikaribisha wale waliokuwa wamesafiri tofauti na CGM na mama. Wale waliokuwa wamesafiri kusalimia kanisa, naomba mpunge mkono mwenu. Waliokuwa wamesafiri wamerudi, naomba msindikize na makofi mama anakuja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu Kwa kunipa mtoto. Bwana asifiwe. Nimepitia mapito mengi, lakini Bwana ametenda miujiza.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme unayoishi na kutawala milele yote, Bwana wa utukufu, mbele yetu nyumbani mwako Mungu yupo mtoto mpya Catherine, namweka mikononi mwako Mfalme wa mbingu na nchi, uendelee kumbariki, afya njema. Ee Mungu wa uzima, ulinzi wako utokao juu umzingire siku zote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, akaongezeke kukua. Bwana majeshi, wajalie hekima mama na baba yake kumlea Catherine katika uweza wako Mungu, wafungulie baraka nyingi kwenye maisha yao. Bwana, wamtunze kama neno lako linavyosema, mlee mtoto katika njia impasayo na hataiacha, japokuwa atakuwa mzee. Baraka yako Mungu ikae na mtoto huyu kuanzia sasa, tukiomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupige makofi.
Amen. Basi wakati mwingine nianze na CM. Kama CM yatoka kwenye maombi, naomba punge mkono nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tukimbie haraka haraka kwa ajili ya kusalimia kanisa. Maana CM ni yote. Unaweza ukaja na kitu. Asante. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi pia namshukuru Mungu, tulisafiri kwenda huko Jidru huko kwenye maombi. Namshukuru Mungu ametusafirisha salama, pia tumerudi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Pia namshukuru Mungu, mimi na wenzangu kupata kibali cha kwenda kwenye maombi Dulu, na tulifika salama, tukafanya maombi, tukawa tunarudi, lakini kwa bahati mbaya kidogo tulitaka tupate ajali, lakini Mungu akatutangulia, tukadondokea kidogo kwenye mtaro pembeni, mchungaji pale kwenye mlima, tulitaka tudondoke. Dereva alitaka kujisahau kwenye kubadilisha gia akachelewa, alitaka kupanda na gia kubwa kwenye mlima, ikataka kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, tukafika huku salama. Amina. Amina. Mbarikiwe pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini CM kwa kweli wawili ambao wamehudhuria labda kama mara mbili mara tatu, halafu wawili ni wale ambao ni mara yao ya kwanza, halafu baada ya hapo atasimama kama mwenyekiti wa idara ya mama, halafu atamalizia mama mchungaji. Na hapo tusimame watu wanne huko. Kama unataka kusema, lakini kama hauna mwingine asimame. Hebu tuwasindikize na makofi wakati wanakwenda. Amen. Basi nianze na mama ambaye amesema hii mara yake ya kwanza, atuambie kambi la mama imekuwaje. Alafu uambie na wale ambao hawajaenda imekuwaje.
Walioenda kambini kama wapo wote, msimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni hapo, mlioenda kambini wote. Karibuni hapo. Hata msiposema wote, lakini mlioenda kambini. Waseme wachache kama alivyosema mzee wa kanisa wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Mimi kwa hapa Dodoma ni mara yangu ya kwanza kwenda kambi ya wamama, lakini kule nyumbani nilikuwa nahudhuria sana. Ila kambi ya wamama ni nzuri kwa wamama ambao hawajafika. Nawaombeni sana, jitahidi sana hata kama huna kitu. Tumejifunza jinsi ya kumtunza mmeo na yule ambaye hana mme jinsi ya kujitunza yeye mwenyewe. Kwa hiyo naomba mama mjitahidi sana mwe mnahudhuria kambi la wamama, ni nzuri. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ni mmoja wa mama walioenda kambini.
Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza hata kuishi na watu, maana sisi tulihamia kule jamani. Unajifunza kule kwamba hata kama tumeokoka kuna wezi, ingawa na wanatufundisha tusiwe na hiyo tabia. Kwa hiyo mama ambao hawajaenda jamani, mmepitwa na vitu vingi vingi sana. Mimi nilichojifunza wamama kumbe ni wengi. Sisi ni jeshi kubwa mno. Ni wengi. Kwa hiyo tuendelee kujitoa kwenye makambi kama alivyosema mzee wa kanisa, tuwatie moyo viongozi. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe wamama. Amina. Nasi tulikuwa kule kambini, Mungu ni mwema. Kwa kweli tumejifunza masomo mengi. Tumejifunza kuwa kama tai. Ni somo ambalo kwa kweli kila mtu alitakiwa alipate. Wewe kama mama ulitakiwa ulipate ili hata unapofika nyumbani kwako ufundishe familia yako. Kuna wakati nguvu za kiroho zinapungua. Tukafundishwa kwamba tai anapokuwa amepungukiwa na nguvu, anatafuta sehemu yenye utulivu, anakaa peke yake. Lakini sio kukaa peke yake tu, anafunga na kuomba. Maana yake hatoki kwenda kula, anakaa pale kwa muda mrefu. Lakini pia ananyonyoa mabawa yake yote. Anaponyonyoa mabawa yake yote, anaomba Mungu amrudishie nguvu zake. Anapopata mabawa mapya, anatoka akiwa na nguvu. Kwa hiyo wewe kama mtu uliyeokoka, unapoona umepungukiwa nguvu za kiroho, kuwa kama tai. Kaa peke yako, kuwa na muda mzuri na Mungu, funga na kuomba, omba Mungu akurejeshee nguvu za kiroho, uinuke ukiwa vizuri. Amina. Lakini pia tukajifunza jinsi ya kujinasua na kujikomboa kwenye roho ya madeni. Watu wengi wamekumbwa na madeni. Kila siku mchungaji hapa anatuambia habari za vikoba na mikopo isiyokuwa na maana. Tumefundishwa kule mbinu za kujinasua. Tumejifundishwa pia kiu ya kumtafuta Bwana. Tumefundishwa pia ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote. Lakini pia tukafundishwa masomo mengi kama utakatifu, uponyaji katika jina la Yesu na masomo mengine mengi. Kwa kweli ni nzuri sana sana. Litakapotangazwa awamu nyingine, tujitahidi wa baba, tunawaomba mwawezeshe wamama wafike kwenye kambi. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia ni mama nilipata nafasi kuhudhuria kambi. Ilikuwa ni mara yangu kufika, nimejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza namna ya kuomba kwa bidii, tumejifunza vitu vingi, jinsi ya kuishi na ndoa na vitu vingine. Kwa hiyo naomba wamama wengi mjitoe kwenye kuhudhuria kambi. Hapa wapo wamama wengi sana, lakini kule tulikuwa wachache sana, kitu ambacho hata kiongozi wetu hakuwepo. Kwa hiyo yani ilikuwa vigumu sana sisi kujipa moyo, kwa sababu tulikuwa kwanza wadogo kuliko wengine wote. Tulikuwa tumehamia kule na tulikuwa wachache sana, na baadhi yetu tulikuwa ni wale wachache tu wadogo na wachanga. Kwa hiyo naomba wamama, mama zangu wote muwe mnajitoa kambini. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nami pia nazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Mwaka huu Bwana ameniona. Naendaga nikiwa peke yangu kwenye makambi, saa zingine ni wachache, lakini Mungu amewawezesha wamama wameenda kambini. Jambo la msingi kwamba viongozi lazima kuhudhuria kwenye makambi. Kama kiongozi wa wamama, huwezi wamama wakaenda kambini, wewe kama kiongozi huendi kambini. Sasa utasaidiaje wamama? Amina. Kwamba kiongozi anakuwa mstari wa mbele, alafu wengine wanafata. Kwa hiyo ninaomba viongozi uwe makini unaposikia kwamba kuna kambi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki wamama.
Amen. Tuwapigia makofi wa mama kwa salamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie makofi Mwalimu Eliza kwa salamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tu niseme alichokisema Mwalimu Eliza hususani madeni. Bwana asifiwe sana. Basi mimi sina cha kusema zaidi, naomba niishie hapa, nimkaribishe katibu kwa ajili ya karibu. Shangilia makofi katibu.
Amina. Haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Mungu awabariki watu wa Mungu. Amina. Basi ninaomba utege sikio.
Kwa ajili ya kuweza kusikiliza matangazo yanayoanza wiki ya kesho. Haleluya! Kabla sijaendelea na matangazo, michango yetu ya mahali hapa inaendelea. Kwa wale wenyeji, tunajua tunayo michango inaendelea mahali hapa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, pia na wale wenye ahadi za usafiri. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wewe uliyekuja na mchango wa maendeleo ya kanisa na wewe wenye mchango kwa ajili ya usafiri, pia ni muda wako wa kuja kuleta mchango wako mahali hapa. Bwana ni kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu. Ijumaa ni maombi ya kufunga masaa 12 kanisa zima, na usiku mkesha unakuwa unaendelea mahali hapa. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Lucia Baraka na Rebeka Soka. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili, mhubiri atakuwepo Lightness Mtitu na mtafsiri atakuwepo Zauditu Omari. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Sara Mwenda, watoto miaka 3 hadi 6 Tobieta Fikiri, watoto miaka 6 hadi 8 ni Neema Yotham, na watoto miaka 9 hadi 11 Riziki Nyange, na watoto miaka 12 na kuendelea Lucia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili siku ya Jumanne lile darasa la washirika waliokoka hapa karibuni litakuwa linaendelea mahali hapa saa 10 kamili siku ya Jumanne. Na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana ushauri wa kichungaji utakuwa unaendelea mahali hapa pamoja na maombezi, na saa 10 kamili idara za kanisa zitakuwepo zinaendelea na vipindi mahali hapa, na Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Lucia Baraka, mashemasi atakuwepo David Chileo, Geoffrey Hosea na Moses Yati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Domitila Edward, Coleta Daniel, Neema Joseph na Queen Mnishi. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa, Jumatano atakuwepo Sara Albert, Ijumaa Coleta Danieli na Jumapili atakuwepo Lucia Baraka. Na tangazo la mwisho, niombe kundi namba 1, baada ya ibada tuonane wote, asiwepo wa kutoka, na Mungu awabariki. Nimefika mwisho wa matangazo. Nikaribishe waliochukua bahasha za mafungu ya 10. Karibuni mahali hapa ninapomleta baba yetu mchungaji. Karibu baba.
Basi wengine wote tuombe wakati wanapita hao mbele. Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Funike macho sasa, tuombe kwa ajili ya matoleo mbalimbali yaliyotolewa nyumbani mwa Mungu, na wengine wametoa michango. Weke tu mikono kifuani. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya watu watapokea afya, lakini utaweka mikono juu ya watu watapokea baraka. Na wewe ukiweka mikono yako, na mimi naomba unapata baraka za kwako kadri unavyomtumikia Mungu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, watumishi wako wanaotii neno lako la uzima ni hawa wamesimama mbele zako, wamo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Siku ya leo ndio wamehiari mioyoni mwao kutoa sadaka mbalimbali, ikiwepo sadaka ya zaka ambayo wamelipa, lakini sadaka za kawaida katika ibada hii na sadaka za michango mbalimbali kwa kazi yako na nyinginezo nyingi wamezileta kwako, e Mfalme wa mbingu na nchi, nyumbani mwako katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Basi wengine tuketi, na wakati wanaweka Hizi kwenye kikapu hicho hapo. Msalimie jirani yako, mwambie Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu tumekuja tena nyumbani mwake Jumapili hii nzuri, na bila kupoteza wakati, na mimi namshukuru Mungu niliaga hapa siku ya masikosei, ilikuwa Jumatano, tukawa tunasafiri wachungaji wa jimbo letu kwenda kwenye maombi ya wachungaji ya siku mbili. Tumekuwepo Dodoma hii kwenye mtaa mmoja mjini kule wanaita haya, lakini pia kuna mchungaji hapa atajitambulisha mwenyewe, anatoka kanisa lile lile ambapo Masawe yupo. Bwana sifiwe sana. Anatoka kule, lakini huyu kama sikosei ndio mtaalamu wetu. Zile bahasha zetu za zaka zile zile tunazotumia hapa kanisani, ndio mtaalamu wa kuzitengeneza, anatutengeneza na anatutumia. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Mtaalamu aliyetengeneza zile bahasha za mafungu ziko kiwango, ukitembea sehemu zingine humu uzikute ziko kiwango kweli kweli. Sasa wewe unaiangusha bahasha, zaka utoi, unakuta zimejazwa ovyo ovyo, zaka unakuwa utoi. Tutoe zaka. Amen. Hebu naomba tusimame kidogo tu tujinyoshe. Sasa atakuja. Alafu tuimbe wimbo wa kuabudu, maana matangazo yamekuwa mengi. Mwabudu Mungu kwa kifupi, alafu kila mtu ajiombee kwamba Mungu nataka sasa nini na kunywa mezani pako. Amen. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Baba ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme. Sema nami Mwokozi. Sema na mama yule Mwokozi. Sema na watu wako Mfalme. Endelea kuzungumza Mungu. Tembea katikati yetu. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mkuu. Bwana asifiwe. Karibu sana.
Haleluya. Weka makofi mengi kwa Yesu. Sina uhakika kama haya makofi nampa Bwana Yesu aliye hai. Weka makofi mengi kwa Bwana. Weka makofi mengi ya kutosha kwa Yesu Kristo. Haleluya. Wangapi wanayo amani asubuhi ya leo? Yaani unayo amani? Basi weka makofi mengi tena. Amen. Kwa majina yangu naomba nijitambulishe. Amen. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Isakwisa Isaya William. Amen. Ni Mnyakyusa ambaye ninampenda Yesu. Sema amina. Sema amen tena. Imempendeza Mungu leo niwe hapa. Kwa mujibu wa kazi yangu nazunguka huku na kule. Nilikuwa Mwanza, nimeingia jana. Leo niko hapa, jioni nitasafiri kwenda Tunduma. Amen. Lakini Mungu ni mwema. Baba akaniambia hebu utusalimie kidogo kwa neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Baba na mama, Mungu awabariki sana. Amen. Ni nafasi ya pekee sana ukipewa kuzungumza au kusalimia kwa neno la Bwana. Haleluya. Wengine wanaweza wakaona sio jambo jema sana kumpa mtu mgeni, lakini Baba, kwa moyo huo Mungu akubariki na kuzidi sana. Haleluya. Haleluya. Sasa muda wangu ni mzuri na mimi napenda kwenda na time. Sema time. Sema time. Napenda kwenda na muda, kwa hiyo ningependa tuende moja kwa moja kwenye somo letu katika asubuhi ya leo. Nina mambo kadhaa ya kukwambia ambayo ninaamini pale mwishoni Bwana Yesu atatusaidia. Haleluya. Haleluya. Somo langu katika asubuhi ya leo ni Roho Mtakatifu. Mimi ni mwalimu, hata kama ukisikia muda mwingine sauti inapanda, lakini mimi ni mwalimu. Ninapenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu ni Roho Mtakatifu. Mtu mmoja Naweza kasoma kwa haraka, nisaidie kile kitabu cha Yoeli ile sura ya pili mstari kuanzia 28 mpaka 30. Kitabu cha Yoeli ile sura ya pili mstari wa 28 mpaka 30. Mtu mmoja anisaidie hapo, tuende na muda. Yoeli 2:28. Sije Mungu wapi? Na karibu. Wakupe na microphone kama hiyo ambayo inaweza kufanya kazi pale, naomba mupe mtumishi wa Bwana ili twende vizuri. Yoeli 2:28 mpaka 30 inasemaje?
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wanawake, ndio
juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
nao wataona maono.
Tena juu ya watumishi wenu
Tena juu ya watumishi wenu, ndio nitamimina roho yangu.
wanaume kwa wanawake katika siku zile,
Endelea.
nami nitaonyesha mambo ya ajabu
Nitaonyesha mambo ya ajabu,
katika mbingu na katika dunia,
ndio.
damu na moto na minara ya moshi.
Endelea. Nao
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
ndio nao siku ya Bwana inatosha. Bwana Yesu, libariki neno lako, utusaidie tena katika mchana wa leo, uzungumze tena na maisha yetu kupitia jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen. Haya maandiko yameandikwa na mtumishi wa Mungu Yoeli, na tunaamini kwamba Yoeli ni moja kati ya manabii wa mwisho wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaandika maneno haya na anasema itakuwa katika siku hiyo ya kwamba atamimina Roho wake Mungu wetu juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari ilikuwa ni habari ya kushangaza kwa sababu katika Agano la Kale si kila mtu alikuwa na nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu. Amen. Watu ambao walikuwa na nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu walikuwa ni watu maalum. Amen. Na walipokea kwa wakati maalum na kwa sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hakuwa anashuka kwa kila mtu, alikuwa anashuka kwa watu maalum, kwa kazi maalum na kwa wakati maalum. Sema amina. Manake ni kwamba mpaka mtu awe amechaguliwa kwa ajili ya kazi fulani, ndipo Roho Mtakatifu alikuwa anashuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anatangaza Yoeli, anasema na itakuwa baada ya hayo atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na anaelezea, anasema itakuwa juu ya waume na wake, itakuwa juu ya watoto, itakuwa juu ya vijana, itakuwa juu ya mabinti, itakuwa juu ya watumishi, itakuwa juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema vijana wataona maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo vijana wanaona maono ya mabinti tu. Yaani akija kwako mchungaji kijana na maono, ujue kuna binti kamuona. Sema amina. Lakini Biblia anasema katika siku hizi vijana wataona maono, maono ya utumishi, maono ya kazi ya Bwana, maono ya kulitumikia kanisa, maono kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anasema na itakuwa kama baada ya hayo atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Sema amina. Wangapi wana mwili humu ndani? Tupungiane mkono namna hii. Yaani kama una mwili na Roho Mtakatifu kwenye nyakati hizi, unahitaji msaada wa Bwana. Haleluya. Bado unaishi agano la kale. Mungu atusaidie sana, kwa sababu katika nyakati hizi wote wenye mwili wana nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu. Sema amina tena, sema amen tena kwa Bwana. Lakini nataka nikupe maneno machache ya kwamba katika nyakati za Agano Jipya kuna mambo ya msingi ili upokee Roho Mtakatifu. Amen. Kile kitabu cha Yohana 14:16 mpaka 18. Kile kitabu cha Yohana 14:16 mpaka 18. Nataka nikueleze jambo kuu la Msingi ambalo linatuwezesha watu wa Agano Jipya pokea Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Yohana 14:16 mpaka 18. Ana tabia, Bwana Yesu asifiwe, anapenda na anachukia. Sema amina. Kwenye kitabu cha Yakobo ameandika kwamba Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Sema amen. Moto unawezaje kukuonea wivu? Mungu atusaidie sana. Upepo unawezaje kukuonea wivu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nafsi kamili, na kama hujui Roho Mtakatifu ana kitu kinaitwa willing, ana uwezo wa kuchagua. Sema amina. Na ndio maana huwezi kumpangia Roho Mtakatifu, nataka leo ushuke saa 9. Kama amekupenda atashuka. Amen. Lakini kama haiko kwenye ratiba zake, ana uwezo wa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi leo huwezi kunidanganya eti kesho saa 9 tutakuwa tuna ibada maalum ya kutabiri. Kaina Moseliama. Yeye ana uwezo wa kuchagua. Anaweza akaamua hata muda huu tunapozungumza akashuka na karibu taratibu. Sema amina tena. Ana uwezo wa kuchagua. Haleluya. Kijana amekaribia kuoa, anasema leo Roho Mtakatifu, nikienda kanisani mtu wa kwanza nitakayekuta anafagia ndiye mke wangu. Kae. Wewe hujamjua Mungu bado. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ana uwezo wa kuchagua. Kama akikupenda sana, anaweza akaamua kwenda na ratiba zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ana uwezo wa kuchagua. Haleluya. Haleluya. Lakini nataka nikwambie sifa za uungu wake. Amen. Cha kwanza ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Na tukisema neno milele, tafsiri yake sahihi ni kwamba hafungwi na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hafungwi na time. Ana uwezo wa kwenda miaka mingi baadaye, ana uwezo wa kurudi miaka mingi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hafungwi na time. Sema amina. Na nataka nikuonyeshe andiko moja ambalo litakusaidia kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 14. Katika jina la Yesu Kristo, nasema tena unafurika, nasema tena unafurika, nasema tena unafurika, unafurika tena, unajaa tena, unajaa tena, unajaa tena. Ibasayata, nasema unajaa tena, unajazwa tena, unajazwa tena katika jina la Yesu. Nasema unajazwa tena hapa, unajazwa tena uwepo, unajazwa tena nguvu, unajazwa tena nguvu.
Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana wastahili kuabudiwa ni wewe. Mwimbie Roho Mtakatifu, yeye ndiyo nguvu ya kanisa. Wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, wastahili kuabudiwa ni wewe. Unapoimba mpe Mungu shukrani kwamba amekuona wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo hai, uweza wako, nguvu yako Bwana imekuwepo hapa kusema nasi. Narudisha utukufu. Asante Mungu na mtumishi wako uliyemtumia. Sasa Bwana, kanisa lako la kwenda kutoka nyumbani mwako, laenda nyumbani kila mmoja kwake. Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kwenda pamoja nasi na ijae pamoja nasi katika jina la Yesu. Tutangulie wote sasa tunapotoka. Tuomba hivi katika jina la Yesu, tuseme amen, tukimshangilia Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi ya kutosha, ongeza makofi ya kutosha mbele ya Mungu wetu. Haleluya. Hapa ndipo mwisho wa ibada yetu, tutaonana jioni tena hapa, wala usikose. Asante sana. Mungu akibariki. Safari njema nyumbani na Yesu.